Karibu Tuzo Online.
Nathan Chilambo alikuwa anahitaji muda, alikuwa anahitaji nafasi na kuaminiwa. Sasa niambie beki gani atamtoa Chilambo ndani ya Simba? Simba haije kuwa na striker bora.
Kwamba Kagere sio striker bora.
Sio striker bora. Kagere alikuwa ni mfungaji.
John Raphael Bocco.
Alikuwa ni mfungaji.
Sasa kazi ya striker ni nini?
Yaani wao mindset zao mashabiki na wanachama wa Simba wanakwenda uwanjani kwa ajili ya kumwangalia Doumbia, sio kuiangalia Simba.
Dakika 90 za jasho na damu pale Meja Jenerali Isamuhyo, mnyama akaondoka na alama tatu muhimu kwa mbinde kwelikweli. Picha linaanza, Doumbia anaimbwa uwanja mzima, anashangiliwa vibaya mno. Baada ya dakika 90 kilichofuata Shahidi Dossa.
Hatari eh?
Hatari.
Tanzania sio nchi ya dhamana she.
Eh?
Sio nchi ya kuidhamini.
Yaani sekunde watu wanakubadilikia.
Na sekunde watu watakuelewa.
Kwa Doumbia ile miamba angegonga ile mwanzoni mwanzoni ndio tulikuwa tunazungumza mengine.
Tuzo. Kwanza hakuna jambo kubwa ambalo Simba wamefanya jana kama kupata alama tatu.
Hilo la kwanza.
Kubwa mno. Unakwenda kucheza na timu ya Coastal Union. Mechi mbili kapoteza, kapata suluhu moja, umekuja kupata alama tatu dhidi ya Coast. Wewe ni mwanaume. Yes.
Mwanaume Simba.
Na wewe ndo unasema hivyo sasa.
Hata si umesema ukipata alama mbele ya mtu wa namna hiyo maana yake wewe ni mwanaume.
Mimi nazizungumzia dakika 90. Mlengo mama wa klabu, wa timu, kwanza ni kupata alama tatu. Whatever itachezaji.
Pata alama tatu kwanza.
Huo ndo msingi mama. Leo ukimuuliza mtu yoyote wa mpira, ili timu iwe bingwa ni lazima ipate alama tatu kwa kukusanya mechi baada ya mechi. Simba kacheza mechi 4 back to back, tena kwenye muda ambao wakati mwingine ukiuangalia unaweza ukasema huu muda ni mgumu.
Si wote wanacheza hivyo hivyo?
Nazungumzia Simba, tunazungumzia Simba. Huko kwingine pia tutakuja.
Ah, sawa.
Lakini kitu kingine kikubwa ambacho mimi mwenyewe nimekiona kwangu kama ni special ni namna Simba ilivyokusanya alama tatu kutokea wapi.
Yaani kwa timu alizocheza nazo na kupata hizo alama tatu.
Simba kachukua zidi ya Kagera, kachukua zidi ya Singida Black Stars, kachukua zidi ya Pamba, kaja kucheza Dar es Salaam mechi yake ya kwanza.
Kagera huko, Singida, Mwanza.
Inawezekana hata hali ya hewa tangu ligi imeanza Simba hajaizoea.
Oh, usizoee hali ya hewa ya nyumbani.
Nasema inawezekana Tuzo.
Nyumbani.
Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa Simba, jambo kubwa ambalo walitaka kulifanya kwanza ni kwa kupongeza wachezaji wao, ni kuipongeza staff yao, kimaanisha technical staff zile, benchi la ufundi.
Sasa kupongeza siku nakuja na kile unachokionyesha uwanjani.
Ndio maana nikasema hivi, msingi mama ni nini?
Alama tatu.
Alama tatu wamepata, wamekosa,
Wamepata. Lakini wanatamani pia burudani.
wanatamani burudani. Sasa waangalie vizuri, wasikilize vizuri mashabiki wa Simba, burudani wanaitaka kwa nani?
Kutoka kwa wachezaji wao.
Wanaitaka kutoka kwa Elia Mpanzu, kwa Libasse au kwa Chama? Ukiwaangalia wote wanakuambia sisi tunataka burudani kutoka kwa Doumbia.
Doumbia mtoa burudani.
Yaani wao mindset zao mashabiki na wanachama wa Simba wanakwenda uwanjani kwa ajili ya kumwangalia Doumbia, sio kuiangalia Simba, sio kuangalia mpira.
Okay.
Lakini kama ingelikuwa mashabiki wa Simba jana wamekwenda uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yao kupata alama tatu, wangeipongeza.
Yaani unamaanisha mashabiki wa Simba walienda pale wanataka waone Doumbia leo atafanya nini, sio Simba itafanya nini.
Bas. Yes. Na ndio maana ukiwasikiliza wote maudhui yao yanafanana. Ukimwambia huyo anakuambia Doumbia hastahili kucheza Simba. Ukimsikiza huyo anakuambia Doumbia anakosa magoli. Ukimsikiza huyo, yani wote ni Doumbia. Hakuna shabiki wa Simba aliyokuja akasema yes, technically leo tulikuwa vizuri sehemu hii, leo tulikuwa dhaifu sehemu hii. Sio maneno vizuri. Na hii yote ni kwa sababu Simba zimisha anachokifanya mtu mwingine na wafanye.
Yaani mtu kampiga kostari 4 wanataka nao wapige 4.
Exactly kabisa. Na iko kitu ambacho hakiwezi kikafanana kwa muda huo.
Moja ya mechi ambayo mimi naendelea kusema tunapata burudani, watu wa mpira tunapata burudani, ni Simba ikicheza na Coast. Labda kumbukumbu zao haziko sawa, lakini warejee mchezo wa mwisho wa Coast na Simba
Pale Mkwakwani.
Mkwakwani. Wewe ulikuwepo pale,
2-1.
Ile mechi ilikuwaje? Kuna mtu yote alimlaumu pale? Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tafu. Leo Coast anakwenda kumuuliza maswali magumu Simba. Mashabiki wa Simba badala ya kuchukua yale maswali walioulizwa na Coast, wao wanakwenda kumvamia Doumbia. It's not fair.
Wanamuonea Doumbia.
Doumbia hajaja pale kwa bahati mbaya. Doumbia amekuja pale kwa statistiki. Goli 17.
Maana hata ungekuwa wewe unasema hii mali.
Hii mali. Lakini sasa watu wote mashabiki wa Simba baadhi yao wamekuwa kama vile pauka pakawa. Huwezi ukaenda uwanjani yani ukasema mimi leo lazima Shalulile afunge. Mimi siye kuwa mshabiki wa namna hiyo.
Yaani wewe furaha yako Shalulile afunge.
Yeah.
Ikitokea kinyume na timu imeshinda imefanyeje, hiyo mechi mbovu.
Hiyo mechi mimi siwezi nikawa shabiki wa namna hiyo. Mimi nakwenda uwanjani, moja, mentality yangu kubwa ni timu ipate alama tatu. Alafu tutakuja kufanya analyze leo nani kacheza vizuri nani kacheza vibaya.
Vibaya.
Tuzo tunaelewana vizuri. Na ndio mpira. Sasa leo mashabiki wa Simba wote Doumbia. Wote Doumbia.
Hamna kitu.
Hivi wajiulize mashabiki wa Simba. Mechi ambazo hajaanza Doumbia, Simba haikukosa magoli.
Imekosa.
Kwa nini hawakuozomea wale waliokosa?
Kusema hawafai kucheza.
Kwa sababu hiki wanachokifanya mashabiki wa Simba ndicho kinawapa attention opponent wa Simba kwenda kudili zaidi na Ibrahim Doumbia. Angalia jana watu wa Coast. Doumbia hana ukubwa huo. Lakini angalia mabeki wa Coast. Ngadu kwa ngadu na Doumbia. Wanaamini kwamba huyu jamaa akifunga story itakuwa kubwa kuliko
akifunga mtu mwingine
kama mtu mwingine yote.
Ndio maana baada ya mechi Ahmed Ally anasema kwa nini wanamkaba wawili Doumbia atafunga lini sasa?
Na hii yote ni kwa mashabiki wa Simba. Wanampa, yani wanawapa vilabu vingine attention kwamba sisi tukiingia tunadili na nani na Doumbia, kutaka kwenda kuwa proof kwamba kweli Doumbia sio mchezaji. Lakini kama sio mchezaji kapataje goli 17? Ligi yetu msimu uliopita palikuwa na wachezaji wakubwa. Nani afikisha goli 17?
Ambaye alikuwa Singida, Mosi Ndumo.
Na kaja dirisha dogo. Hao walioanza ligi.
Wote hawakufikisha.
Tulikuwa tuna Dube sisi. Tulikuwa tuna Depu sisi. Walifika hizo goli?
Hawakufika.
Lakini tusichukue ligi hii kwamba ni ngumu. Huku walikotoka walikuja na rekodi kama hizi.
Kama hizo kuja nazo Doumbia.
Mashabiki wa Simba wanahitajika kubadilika. Timu inashinda, zungumzeni timu yenu imeshinda. Wapeni moyo wachezaji wenu, wapeni nguvu. Leo timu inashinda, nyote mnamlaumu Doumbia. Sasa bado kuna mpira hapa. Ili mwambie Ahmed, sio dhambi kuiga kwa Yanga. Yanga kuna kikosi kazi.
Au ushauri kwa semaji la CAF.
Yanga kuna kikosi kazi. Yaani iko kikosi maalum kwa ajili ya kwenda kusimama na timu. Maalum Kwenye shida na raha maalum.
kwenye shida na raha.
Tulikuwa tuna Ipe, tulikuwa tuna Molinga, tulikuwa kuna kina Sagni wale. Lakini wale wote hawakuwa kwenye viwango vikubwa. Lakini kwa sababu sisi tunaishi kwa ajili ya kuipambania timu, tukasimama nao. Ahmed atengeneze mkakati maalum wa kikundi ambacho Doumbia hata kose na goli, achana na kipa yeye na goli, lakini watoke mbele wamsifie.
Sema yeye hii mali.
Hii mali.
Si ndio mnakataa machawa nyinyi?
Wapo dunia nzima machawa wapo. Lakini
yaani kwenye nyeupe mtu aseme hapana hii ni nyekundu.
Tuzo technical staff ya Simba inahitajika kufanya kazi kubwa sana. Kubwa. Yaani alivyocheza jana Simba na Coast hana tofauti alivyocheza Simba na Yanga. Dakika 30 jana Simba amedominate game kwa kiasi kikubwa. Yaani kama nilikuwa na wachezaji, achana na Doumbia, angelikuwa na wachezaji ambao ukasema yes, hao wanaweza kaimaliza mechi Coast kwa mapema na kula tatu.
Kumbe na wewe unakubali kusema Doumbia hawezi kuimaliza mechi.
Ndio maana nikasema hivi, hata ule mchezo wa Yanga, kwani Doumbia alianza?
Alianza kwenye dabi.
Alianza. Sawa. Lakini kuna mechi ambazo Simba amecheza bila Doumbia kwanza. Wamedominate game.
Watu wamelalamika sana. Mbona kama Costi katukamia sana, lakini mwenzetu alipata kamtelezo.
Au bora, ubora. Yaani hapo ndo mashabiki wa Simba wanapokwama sasa. Yaani hapo tu ndo wanapoteleza. Na hizo ndo sababu ambazo mashabiki wa Simba wanatoka mbele wanaenda kumtukana Doumbia. Lakini sasa hivi huwezi ukaweka daraja moja la Yanga na Simba. Mimi mwenyewe nilikuwa namba moja kwenda kuikosoa Yanga, lakini sasa hivi inakuwa ni ngumu kwa sababu kila eneo lina watu. Kila eneo limeshiba.
Yaani sasa hivi daraja la Yanga na Simba ni tofauti.
Wao wenyewe mashabiki wa Simba wanajua. Mashabiki wote wa Simba mwenye akili
Sema ni daraja la Simba kubwa au?
au wamezidiwa hivi sasa.
Yanga yuko mbali.
Yanga iko juu. Kwa hiyo si kwa sababu Yanga kamfunga Coast goli 4 na wewe ukataka lazima uende ukamfunge goli 4. Hamna mpira wa hivyo. Yanga ana mipango yake, ana approach yake ya game, lakini vile vile Yanga na ukubwa wa wachezaji
Ana watu sasa hivi.
kila eneo. Eneo namba 3 kuna Shabalala, kuna Boka. Mwalimu tu anaamua. Na wakati mwingine sasa hivi wachezaji wa Yanga hususan wale maeneo ya fullback sasa hivi wanadharau. Yaani wanaacha wazi kule nyuma nao pia wanakuwa mawinga.
Yaani usema kama unaweza njoo ufunge pita.
Njoo ufunge tu. Boka unamkuta juu, ya Ukwasi unamkuta juu.
Tuangalie kwa hivi mbele kidogo.
Maana yake wameshaelewa kwamba sisi ni wakubwa, sisi ni bora. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo wanafanyaje? Wanaacha wazi. Lakini sasa kama Simba anajichukulia mfano kwamba kwa nini Coast kucheza na sisi anakamia, alafu Yanga akaenda pale, no. Itakuwa sio mpira. Kuna mechi ambayo Yanga kwa Simba, kuna mechi inawezekana naye ameshinda goli chache na Simba atakwenda na Yanga atakwenda goli nyingi. Na hivyo hivyo itabadilika.
Sehemu nyingine yeye atashinda nyingi, Yanga atashinda chache.
Mimi nilichofurahi ni kuona namna gani Coast anaonyesha ukubwa anapocheza na hivi vilabu. Coast anaonyesha ukubwa anapocheza na hivi vilabu. Na kwa bahati mbaya tu mkoa wetu hawana hamasa sana ya mpira. Lakini kipindi kama hiki Coast alivyocheza na Simba jana, wana Yanga wote kwa mashujaa kwenda kuipokea timu.
Tanga. Sema yes, mmefanya kazi Dar es Salaam.
Unafungwa na mtu ambaye ameshacheza CAF Champions League robo mara 5. Bingwa zaidi ya mara 10. Alafu unaenda kumpa goli moja dakika 70 na yeye mwenyewe hakuamini ile goli alilofunga.
Goli la ngekewa kwa lugha nyepesi.
Alafu naenda kawaangalia wachezaji wa Coast wanatokea wapi? Au wana value gani waliosajiliwa? Ni watu tu kutoka mtaa wa 12, barabara ya 7, barabara ya 8, njoni tucheze. Simba na wachezaji zaidi ya mataifa 12 pale. Ndio maana nakwambia hivi, bahati mbaya mkoani kwetu Tanga mpira haujaamka. Lakini walichokifanya jana Coast, wao ni mashujaa.
Ilitakiwa apokelewe kifalme nyumbani.
Kifalme sana. Coast wamemuuliza maswali magumu Simba. Sasa Simba yale maswali yaliyoulizwa anakwenda kucheza mashindano ya CAF Champions League. Kama kashindwa kuyafanyia kazi maswala ya Coast, ataenda kutoa majibu kule.
Au useme Costi alikuuliza wewe beki zako zimo, washambuliaji wamo?
Hey, Zimo, mimi nimekukaribisha langoni kwangu dakika 30, sija kupiga hata counter attack. Maana yake nimekufia kwa ukubwa wako. Lakini utakuja kupata timu ambayo ina quality ya wachezaji, inacheza mind game, inajua kucheza counter attack, itakuuliza maswali kama haya.
Njoo nakuja.
Njoo unakuja, una beki, una viungo. Tuzo. Coast jana ameupiga mwingi.
Nathaniel Chilambo, mechi ya pili mfululizo ana kiwango bora sana. Jana kawa man of the match.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka kwenye timu au hawatumiwi kwenye timu kwa sababu ya kisiasa au kwa sababu ya matatizo ya nje ya uwanja. Mimi namfahamu Chilambo na sikumfahamu Azam wala sikumfahamu hapa Simba. Kule mwanzo alipocheza mimi namfahamu.
Ruvu Shooting kabla haijashuka daraja.
Yes. Sasa waulize watoto wengi walikuwepo wakati Ruvu ipo. Kwa hiyo kiwango alichokionyesha jana Nathan Chilambo kwangu sio miujiza. Nathan Chilambo alikuwa anahitaji muda, alikuwa anahitaji nafasi na kuaminiwa. Sasa niambie beki gani atamtoa Chilambo ndani ya Simba?
Yaani kwa hiki ambacho ameshakionyesha sasa hivi.
Hizi mechi mbili tu. Nani atamtoa?
Kacheza kulia mechi ya Singida jana, kacheza kushoto.
Nani atamtoa?
Labda mwandamizi akirudi.
Kapombe.
Na Kibabage akirudi kule.
Yaani katika kipindi ambacho Kapombe anahitajika kuwa na busara ni kipindi kama hiki. Hiki kipindi kina pressure tuzo.
Busara ya nini tena?
Awe mvumilivu, ampe kijana nafasi.
Unataka kusema hata kama kapona aendelee kutopona?
Asitake kumshawishi mwalimu kwamba yeye anaweza kuipambania Simba dakika zote. Kuna nyakati akubali kwamba mimi ni legend. Na dogo yupo, na dogo ana ubonda. Unamshauri tu mwalimu. Mwalimu unamuonaje?
Kasajiliwa pale kufanya kazi, sio kutoa ushauri tu.
Na moja ya kazi ni ushauri.
Sasa dogo ndo inatakiwa aendelee kuonyesha hili.
Kwani hoja kuona kuna mechi moja finali ya nafikiri ni Euro. Ronaldo baada ya kuumia akatoka akakaa kwenye benchi kana mshauri mwalimu.
Aka kama kocha 2016 hiyo anashinda bao moja.
Akakaa kama kocha.
Dogo anaingia anasema Ronaldo aliniambia nitafunga.
Aliniambia. Kwa hiki ndio ambacho anachoka kukifanya nani? Kapombe, kwa sababu Chilambo sasa hivi amerudi kwenye ubora.
Na ni role model wake.
Nani role model wake? Chilambo mwenyewe.
Chilambo role model wake ni Kapombe.
Imaisha basi hiyo.
Hilo limeisha.
Hiyo mbuzi kafia kwa muuza supu.
Kwamba Chilambo atacheza sana.
Lakini performance nyingine bora kwa Chilambo. Ndio maana nikasema kama kuna haja mashabiki wa Simba wanapaswa kuzungumza, wanatakiwa kuzungumza overall ya timu inavyocheza. Jana Chilambo baada ya kukosekana muda mrefu ndani ya uwanja anakuja kupata man of the match kwenye mechi kubwa kama ile. Mechi ngumu kama ile, lakini umkuti shabiki wa Simba anamzungumzia yule jamaa.
Wamekomana.
Wao wamekombana tuna Doumbia, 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 Doumbia. Mimi kuna mtu nimemwambia kwa namna mimi nilivyokuwa naiangalia Simba kipindi kile inatawala soka la Tanzania. Simba haije kuwa na striker bora.
Kwamba Kagere sio striker bora.
Sio striker bora. Kagere alikuwa ni mfungaji.
John Raphael Bocco.
Alikuwa ni mfungaji.
Sasa kazi ya striker ni nini?
Striker na mambo mengi.
Kazi ya striker kufunga, watu funga.
Mambo mengi.
Mambo mengi yepi?
Mambo mengi. Yaani leo uwezo ukaniambia kwamba Simba waliwahi kuwa na striker top kama Fiston Kalala Mayele. Uwezo ukaniambia. Uwezo ukaniambia kwamba Simba walishawahi kumiliki mshambuliaji mwenye kariba kama Peter Shalulile. Uwezo ukaniambia hivyo. Mugalu anafunga goli 10 plus 18 plus, nyuma yake kuna Clatous Chota Chama kwenye ubora. Bocco anafunga hizo goli, Chama wa moto. Kagere anafunga hizo goli, nyuma kuna Rally Bwalya ya Francis Kahata. Sasa hivi unamla Doumbia, nyuma kuna nani?
Chama,
Miaka 35.
Libasse,
Winga ya pembeni.
Oura, Neo Maema
No, mama sasa hivi mwalimu anampiga uli midfield. Anamwambia cheza namba 6 kagoma kanje. Kwa hiyo Simba wasijidanganye kwamba Doumbia mbovu, wasijidanganye. Nyuma ya Doumbia kuna kina nani?
wanaomlisha. Lakini nafasi si anapata na azitumii.
Tafuta clear chance. Bocco alikuwa anafunga kipa huyu hapa. Bocco alikuwa anatengewa mpaka penalty funga. Mwaka mmoja Bocco anashindana na Mugalu.
Yaani wenyewe kwa wenyewe wanapambana.
Wenyewe kwa wenyewe kwa wanashindana. Simba ya moto hiyo. Nyuma kuna Chama, Rally Bwalya, Jose Miquissone, huku kuna mwalimu aweza akamwambia leo Francis Kahata ingia. Hapa katikati ndo kuna utitiro wa viungo.
Okwi.
Lakini Simba washambuliaji wake hawaje kuwa wakubwa wa hivyo wa kuitishia dunia au Afrika. Nani akamwangalia Fiston Kalala Mayele? Alafu utakuja kuniambia kwamba Simba haije kuwa na mshambuliaji bora kama Mayele. Doumbia ni haki yao. Doumbia ni level yao.
Yaani Simba level yao ni kumpata Doumbia.
Na mimi nawaambia kila kitu ni subra. Kila kitu ni subra. Hajaanza vizuri. Na kwa sababu mwalimu bado pia hajapata timu yake ya uhakika. Lakini tuzo, haya maneno ya save. Ipo siku Doumbia atakuja kuwa shujaa wa Simba Sports Club.
Jezi namba 29 mgongoni, watu akasema aende akafanyie maombi, mwenzake Dube naye alikuwa hivi hivi.
Wamekompea hivyo. Sasa angalia mashabiki wa mpira walivyo. Simba alikuwa na mshambuliaji mmoja anaitwa Ateba.
Lionel Ateba.
Si ndio? Ateba alikuwa yeye na nyafu anatoa nje.
Lakini alifunga funga magoli.
Si ndio? Baada ya kuchanganya. Ateba alifunga baada ya kufanyaje? Ya kuchanganya. Ateba kuna kipindi alistock. Kuna kipindi alistaki mpaka wakampeleka kwa mchungaji Ateba. Waliwahi kumtukana kama hivi Doumbia? Waliwahi kumlaumu Ateba kama Doumbia? Maana yake ni nini? Maana yake Simba mashabiki wao wanafanya comparison kati ya wachezaji wa Yanga na wachezaji wao. Yanga inavyo play na timu yao inavyo play. Hii ndio changamoto ya Simba. Lakini Simba wakija wakitathmini timu yao, wakitathmini mchezaji mmoja mmoja, hatoka shabiki yoyote kutoka mbele kumlaumu Doumbia.
Lakini sasa Dossa, Yanga ndo anayeshindana naye. Ili wamshinde yule lazima wacheze zaidi ya yeye.
Braza, nyakati.
Nyakati hazijafika.
Nyakati. Yaani nyakati za Simba zimepita, wasubiri nyakati zao. Hii project ya Yanga unaoiona sasa hivi inafanya vizuri ni zaidi ya miaka 10 unajua imetengenezwa. Sisi kuna kipindi tukienda uwanjani tunaenda leo tupate sare
na moyo unaridhika.
Na moyo unaridhika. Sisi kuna kipindi tukienda uwanjani leo tunaenda kufungwa na moyo unafanyaje?
Unaridhika.
Unaridhika. Sasa hivi hakuna shabiki wa Yanga yoyote ambaye anakwenda uwanjani akiamini timu yake leo inafungwa. Na sio wa Yanga tu, shabiki gani wa Simba leo Yanga inacheza na mimi leo Yanga inafungwa? Sio na timu nyingine, hata wacheze wao kwa wao. Anakuambia bwana refa, refa kashaikuwa ragija tayari mechi imeisha. Mama refa kayoko tumekwisha. Huyo risasi ndo kabisa.
Kwa wanatafuta kichaka tu ila wanajua ukweli
wanajua. Tafuta shabiki wa Simba yoyote mwenye akili, yoyote. Muulize Yanga leo anacheza matokeo yanaonaje? Hata kuambia mpira dakika 90. Wakikutana wao kwa wao muulize nani anashinda, atakuuliza refa nani. Ukimwambia anajega kwamba tushafungwa tayari. Sio kwa sababu ya refa. Timu
wapo kileleni Dossa.
Simba Sports Club at V1 sio. V1. Mimi sitaki kuwakosea heshima Simba. Na hili nalirudia kulisema kwako. Ili Simba ashinde ubingwa mechi 10 ashinde.
Zote hizi za mwanzo.
Zote za mwanzo. Sasa hivi ana ngapi?
Ambapo dabi ipo ndani.
Sijui.
Hujui?
Mimi sijui ratiba yao.
Bado mechi mbili tu.
Nimesema hivi mimi ratiba yao sijui.
Lakini kwenu unajua?
Ya kwangu mimi najua. Mimi najua kwa mwezi wa 10 nacheza na Simba.
Sawa.
Sasa ya Simba sijui.
Bado mechi mbili tu.
Si ndio maana nikasema hivi. Ili Simba sisemi atakuwa bingwa, lakini namtabiria ubingwa kwenye mechi 10 mpaka sasa na mechi 4. Aongeze 6 atakuwa bingwa.
Akishinda zote.
Zote.
Amfunge na Yanga ndani yake.
Yanga yumo kwenye hizo mechi 10?
Yumo.
Yumo.
Kwa ushindi wa mechi 10 tayari ushashindikana.
Sijui, si bado. Lakini tuzo mashabiki wa Simba baadhi yao wanaikosea sana timu yao. Honest kabisa, tutoke tu kwenye utani wa jadi tuje kwenye msingi wa mpira wa miguu mama. Mashabiki wa Simba wanaikosea timu yao. Timu haiwezekani kaa inashinda alafu bado ikawa mashabiki wanawatukana wachezaji, wanawadhalilisha wachezaji. Mchezaji yule anatarajia nguvu kutoka kwa shabiki, anatarajia support kutoka kwa shabiki. Sasa shabiki umevaa jezi ya Simba, nyuma imeandikwa Doumbia, alafu unakwenda mbele kwenye media unamtukana Doumbia. How comes?
Anasema kazi ya shabiki ni mbili, kuzomea, kushangilia.
Kutukana.
Kutukana haipo.
Waambie wabadilike.
Wana Simba, Dossa amesema mbadilike.
Timu wanayo.
Ambao umesema wakienda kucheza na Yanga wanasema tu refa nani?
Simba akienda kucheza na Yanga wala wamgusi Doumbia, wala wamgusi sijui Chama. Wao kwanza anauliza refa nani?
Refa nani?
Hilo ndio swali lao la kwanza. Refa Nani? Alafu sasa hivi wameongeza jingine, mechi inachezwa wapi?
Leo Yanga na anacheza saa 3 usiku na Pamba.
Yanga na Pamba.
Saa 3 usiku.
Mimi maneno yangu yale yale.
KMC
Maneno yangu yale yale. Hakuna shabiki yoyote wa mpira wa miguu, shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba anayekwenda kuangalia mechi ya Yanga akijua kwamba Yanga atapoteza mechi. Hakuna. Yaani tusidanganyane. Yanga hiki anachokifanya hivi sasa watu wanaona kama ni kipya, lakini tuzo ukirudi miaka mitatu miwili nyuma, Yanga ilikuwa dozi yake inatoa 5-5. Na kwenye hizo 5-5 hakuna mtu alokosekana.
Azam hajawahi.
Yaani kwenye wale watu wetu kwenye hizi 5-5 hakuna mtu alokosekana.
Azam sio mtu wenu.
Azam sio mtu wetu. Kwa hiyo Yanga leo anashinda. Anashinda, ila sitarajii ushindi mkubwa sana, ila anashinda. Sitarajii ushindi mkubwa sana, ila leo Yanga anashinda.
Anashinda na burudani anatoa.
Hilo ndio kinachoumiza Simba.
Bwana, mpaka wakati mwingine baada ya wananchi kucheza tutakuja tena kupiga story na mtaalamu Dossa.